Na mtazamaji, tunaendelea na mada yetu na tumefika wakati wa kumalizia. Kama mwelekezi wangu ataniambia, nafikiri kwamba nitakuwa natoa muda kwa kila mmoja wenu kuweza kuzungumza kuhusu umuhimu wa watu kutii hii sheria kwa ujumla. Maanake najua mwelekezi atanisubiri nikiyazungumza ya kina, alafu atatuambia kwamba muda umesonga. Kwa hiyo nitakuwa kuna kama dakika mtu kama zake mbili kuzungumza. Maanake sasa hivi tuache yale ambayo yametuleta hapa, ambayo ni kutoa mfano wa ile kesi, lakini nafikiri taifa letu hili, kitu ambacho natufanya sisi tujivunie taifa letu ni sheria. Yaani hamna sheria.
Kweli.
Na imefika mahali kwa nchi yetu ya Kenya imekuwa na ile dhana ya kwamba mnyonge ndiye ambaye hawezi kwepa mkono wa sheria, lakini mwenye nacho anaweza kwepa mkono wa sheria. Na kuna kitu ambacho Enoch amesema kwamba tujenge ile imani ya kuwa na imani na asasi ya mahakama, kuwa na imani na idara ya polisi itatusaidia. Kimtazamo wako, ambaye wewe unatetea wale wanyonge, unatetea haki za kibinadamu, unalizungumzaje kwa asasi husika kwa ujumla?
Naam, shukran Rashid. Na katika kutoa maoni ya kumalizia, nakubaliana na wewe kabisa kwamba mambo ambayo Wakenya wanajivunia, hata tunawaona barabarani, tunawaona wakijitokeza katika mitandao na haya yote, ni kwamba tuko na katiba ambayo sisi wote tunaifurahia na tunaipenda na tunataka itekelezwe. Na kwa sababu hiyo ndio imewapa watu, hasa kizazi cha Gen Z, sauti ya kuweza kujielezea ni mambo gani wangetaka kuyaona katika nchi yetu hii, ili tuweze kupiga hatua na kusonga mbele, tujijenge kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kwa hivyo tukiwa katika nafasi hii, ni muhimu sana tukumbuke umuhimu wa kufuata na kutekeleza katiba na sheria zetu. Kuna wengi ambao wameuawa, na katika haya maovu yaliyofanyika na idara ya polisi, ushahidi umekuwa wazi kabisa. Nikitoa tu mfano wa yule askari alionekana akipiga akitoa machozi kwa journalist. Sura zinajulikana, kile kitendo kimeonekana, yule mlalamishi yupo, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ili kuhakikisha yule mtu walikuwa uchunguzi wote umefanyika, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa kuhakikisha wale ambao wanatenda maovu wanachukuliwa hatua.
Nadhani watu wa IPOA walikuwa bado wanafuatilia.
Na hapa tunataka kusema wazi kabisa kwamba kuna wachache, hatusemi kwamba ni wote, ambao wanapea idara ya ama utumishi wa polisi jina baya na wanapeana sura mbaya kwa sababu wao ndio wanafanya maovu, lakini inalaumiwa idara yote. Kwa hivyo katika kumalizia, nasema hivi, aliyeingia hivi sasa kuwa Inspector General Kanja ameelezea ndugu yangu ambaye nakubaliana naye, lazima achukue hatua za kuleta mahakama na wananchi kwa pamoja.
Naam.
Usalama hatutaweza kuupata ikiwa polisi peke yake ndio watakuwa wanafanya hiyo kazi. Lazima walete wananchi na kila mtu kwa pamoja. Na akiwa katika kazi hiyo, tunaomba jambo lake la kwanza, hili swala la Masengeli kutotii amri ya koti lazima aliangazie, alipe kipaumbele, tujue ni vipi huyu jamaa ataweza kuchukuliwa hatua mwafaka.
Naam.
Mwisho kabisa nikimalizia, tunaweza kuwakosoa majaji, wanaweza wakatoa uamuzi ambao labda hatukubaliani nao, hiyo ni sawa na inakubalika, lakini kila Mkenya lazima tutii maagizo ya koti, kila Mkenya.
Naam. Naam, dada yangu tutakuuliza swali tofauti kwa sababu kuweza kumalizia kwamba Mkenya wanabaki ni chama cha wanasheria nchini ndio kama ndio tegemeo huwa la Wakenya, kwamba nyinyi ndio ambaye mnawakumbusha, mnashtua, mnafanya hivi. Ushauri wako ni upi wewe kwa ya hususan watu kutii sheria hapa nchini Kenya? Kwa dakika yako moja hivi.
Ndio tukuwe na utawala wa sheria. Imefika wakati si wakili wenyewe peke yao ambao wanafaa kusoma sheria ama waweze kuelewa hata katiba. Imefika wakati kila Mkenya na mwananchi ambayo ako ndani ya hii nchi aweze kusoma katiba, aweze kuelewa haki zake, jinsi ya kufuatilia, na jinsi ya kuomba hata kupeleka malalamishi kotini.
Naam. Haki zake.
Sisi kama wanasheria ama LSK, inafikanga wakati hata tunapatiana free civic education. Inafika wakati tunafanya hadi pro bono cases. Lakini imefika wakati ni jukumu la kila mwananchi
Naam.
kuzingatia sheria na kanuni za katiba. Then ni jukumu, responsibility ya kila mwananchi kusoma sheria ya hii nchi. Iwe ni wewe ni wakili, iwe ni daktari, iwe ni polisi, soma, elewa na uweze kuzingatia haki yako na hata kuifuatilia wewe mwenyewe. So jukumu ambayo ninataka kupatia Wakenya leo, ninajua katiba mliona tu page ya juu pekee, hata preamble hamkusoma, utangulizi wa hiyo katiba. Imefika wakati soma katiba kama Biblia ama kama kitabu ama novel, ndio uweze kujua haki zako na utazitafuta wapi.
Naam. Naam, nusu dakika Enoch Makanga, na pia vile nimpe Dansa nusu dakika tumalizie ushauri wako tu, mengi unayajua, wewe ni mtaalamu wa masuala ya usalama, unasemaje katika masuala ya kutii sheria?
Rashid, nataka kusema ya kwamba nimewahi kuwa kule Somali, nimekuwa Southern Sudan na nimekuwa kule upande wa West Africa, na nimekuwa kwa nchi ambazo sheria haifuatwi. Naona mtu anakuja kwa duka lako anakunywa chai ama anakunywa soda na anaenda na hakuna kitu anafanya.
Naam.
So ningesema ya kwamba Wakenya tufuate sheria.
Asante.
Tukitaka tukae kwa amani, tufuate sheria.
Fuate sheria.
Kwa upande wa polisi, na congratulate Bwana Kanja, lakini namwambia kwamba bwana, uko na kazi ngumu, jaribu ya kwamba ujipange, maafisa wafunzwe vile tutakuwa na trust katikati yao na members of the public.
Naam. Naam. Na wana. Naam, sekunde 30 sasa.
Sekundi 30 ni kwamba Masengeli hajavunja sheria, hajakataa kutimiza.
Nasema kwa ujumla utii wa sheria kwa wananchi.
Kwa ujumla ametii sheria, na jaji alisuspend ile sentence akasema kana kwamba kabla ya mwisho siku 7 aje mahakamani.
Naam.
Alikuwa mahakamani leo, imesonga mbele.
Umelizungumza kwa kina hilo Dansa.
Kwa hivyo kila Mkenya ajue kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kutii sheria, na Masengeli hajakataa kutii sheria.
Ati asante. Danstan Omari wakili, Enoch Makanga mchanganuzi masuala ya usalama, asante sana wakili. Mugure Kinuthia, asante kwa muda wako. Afisa mkuu mtendaji Vocal Africa Hussein Khalid pia vile vile asante. Imekuwa mada nzuri mtazamaji. Cha msingi sisi tumezungumza tu yale yaliyokuwa nje ya mahakama, yaliyo ndani ya mahakama sio jukumu letu, ni mahakama ifuatilie, na kesho itakuwa tunakuletea moja kwa moja kutoka mahakamani. Jaji Lawrence Mugambi atakuwepo, hakukuwepo leo hii, na itakapoanza ule utaratibu tutajua kipi ambacho kitaamuliwa katika mahakama yetu hapo nchini Kenya. Lakini ukweli kwamba sheria ndio raha yetu na sheria ni huzuni wetu endapo haifuatwi na kuheshimiwa.